Kuelekeza viongozi wote wa serikali, hususan wizara za tawala za mikoa na serikali za mitaa na Wizara ya Mali Asili na Utalii, kutambua, kulinda, kuhifadhi na kuendeleza vivutio vyote vya kiutamaduni na kijiolojia vilivyoko nchini. Lakini wakati nikiwaomba viongozi wa serikali, niombe pia ndugu zangu wananchi ambao Mungu amewapa fursa kubwa na adhimu ya kuishi katika maeneo haya, tusaidiane kulinda urithi wetu, tusaidiane kulinda yale mazuri ambayo Mungu ametubariki nayo, tusaidiane kuhifadhi maeneo yetu ili watoto sisi tumeyaona, watoto wetu mmeyaona, na watoto wenu na wajukuu zenu waje wayaone. Niungane na Waziri Mkuu wakati alipokuja na kufanya ziara, alisema mengi, masuala ya miradi, masuala ya maji. Kama serikali tumesikia, tutafanya tuwezavyo maji yapatikane kwa wananchi. Lakini pia niwaombe wananchi, yale aliyosema Waziri Mkuu, kupeleka mifugo kule ndani kwenye kreta, nadhani itoshe kuishi nao huku juu, lakini tusiwafate kwenye kreta, kwani kuwafata kwenye kreta tunaharibu mfumo ekolojia wa lile bonde, na yale tunayojidai nayo leo kama Tanzania hayatakuwepo. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu wananchi, nanyi kwa uwezo wenu, kwa ukarimu wenu, kwa uchungu wenu, tulinde urithi wetu Mungu aliotupa na wazee wetu waliotuachia, ili uiuze nchi yetu Tanzania, lakini pia vizazi vyetu vijue wapi wametoka na nini wamebarikiwa na Mungu wao. Ndugu zangu, nataka kuona kwamba shughuli za kitalii zikiibuka katika ngazi za wilaya kupitia halmashauri zetu na ofisi za wakuu wa wilaya ili kuongeza ajira za vijana kupitia eneo hili, na sio kuona mashirika makubwa tu ya TANAPA, TAWA na Ngorongoro yakifanya shughuli hizi pekee. Kama mtaunda mashirika na yatakuwa yanafanya kazi vizuri, basi serikali pamoja na mamlaka wako tayari kushirikiana nanyi ili kuendeleza utalii wetu, vivutio vyetu, lakini na historia yetu. Natoa rai kwa wananchi wote ambao wanaishi pembezoni au karibu na rasilimali hizi za kitamaduni kutunza rasilimali hizi muhimu, kufuata sheria na taratibu zilizopo. Ninyi ni mashuhuda wazuri wa namna rasilimali hizi muhimu kwa ustawi wa uchumi wenu, ajira mnazopata, heshima ya kutambuliwa, utamaduni wenu kimataifa, pamoja na fedha za kigeni zinapopatikana kupitia utalii unaotokana na rasilimali hizi hizi, husaidia kujenga huduma za kijamii kama mahospitali, mashule, mabarabara na maji yanakuja, lakini na maendeleo mengine yatafuata tutakapoweza kutunza na kukusanya mapato mengi kutokana na vyanzo hivi. Ndugu zangu, niseme tu kwamba haitoshi kwa serikali kuchukua tu hatua kali za kulinda maeneo haya, lakini wataalamu na wananchi watakaosababisha uharibifu wa rasilimali hizi muhimu kwa kutekeleza majukumu yao au kwa kuto kutekeleza majukumu yao sawasawa au kuvunja sheria na taratibu za uhifadhi wa rasilimali hizi, naomba mhukumiane wenyewe kwa wenyewe. Mna makundi yenu, mna baraza la usimamizi. Naomba basi zile hukumu za kijadi na za kimila, Wamasai mna za kwenu, Wababegi mna za kwenu, wengine Wadatoga mna za kwenu. Kwa hiyo mzitumie hizo kuhukumiana kwa wale ambao wataharibu rasilimali hizi. Kwa serikali hatushindwi, tuna hatua zetu tutakazochukua, lakini mkifanya nyinyi inakuwa inatoka nyumbani na kutakuwa na kuheshimiana katika utekelezaji wa hukumu zile. Yote ni kwamba tunatakiwa kulinda rasilimali zetu. Ndugu zangu, kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba tena nitoe rai kwa wizara Kuhakikisha kwamba makumbusho haya yanatangazwa vilivyo, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa uzinduzi wa website mpya leo, website ambayo imeboreshwa, website ambayo itakwenda faster duniani. Lakini kuzindua website ni moja na kuweka taarifa zitakazouza eneo hili ni jambo jingine. Naomba maafisa wote wanaohusika na idara hii wawe mahiri wa kutuma vivutio, kutuma taarifa zilizopo katika eneo letu ili watu wavutike kuja wengi na wengi zaidi. Ni imani yangu kwamba tukijitangaza vilivyo, hamna ambaye hatashawishika kuja kuona kwa macho sehemu ambayo Zinjanthropus aligundulika mwanzo, na kwa kweli sio tu ni historia, lakini eneo lipo na mabaki yapo. Nina imani pia kwamba mkitangaza vizuri, hata Watanzania tutajitokeza kuja kwa wingi kufanya utalii huu. Mimi kama nilivyosema, nilitembelea makumbusho ya mwanzo, lakini haikunivuta sana kurudi. Nimerudi leo kwa sababu nimeitwa kufanya kazi, lakini baada ya kuzunguka leo na kuona kilichopo, sasa navutiwa. Shule zitakazopofungwa lazima wajukuu waje hapa, lazima waje waone, warudi shule wahadithie wenzao, wenzao wakachagize wazazi wao, na wenyewe waweze kuletwa hapa. Kwa hiyo tukitangaza vizuri na tukionesha kilichopo, watu watavutika kuja. Niseme tu kwamba muda umefika sasa wa Olduvai Gorge kutangazwa kwa nguvu zote kama tulivyofanikiwa kwa vivutio vingine. Kubaki nyuma kwetu kwenye kutangaza vivutio hivi kumesababisha mara nyingi kuwapa wenzetu nafasi ya kujivunia vivutio vyetu na mara nyingine kujigamba kwamba ni vya kwao. Siku zote tunafanya kazi ya kupapatua na kusuta kwamba sio cha kwenu, ni cha kwetu, lakini sisi wenyewe tumezubaa kukisema na kujidai navyo. Najua wengi ni mashahidi na wanamna, mara nyingi mmekuwa mkitoa matamko ya kurekebisha, lakini niseme tu kurekebisha haitoshi. Kama nilivyosema, tuchakarike sasa kujitangaza. Ndugu zangu, nipende pia kuongeza kwamba ni muhimu mkaweka mpango mkakati wa kufanya makumbusho haya kwenda katika ulimwengu wa kielektroniki na kidigitali. Nilikuwa naongea jana na nadhani mhifadhi mkuu au msimamizi wa hii makumbusho, nikaambia nitawaombea ruhusa kwa waziri waende Dubai, watu wawili watatu wakaangalie makumbusho ya Dubai.